Huyu jamani askari mchapakazi na anaipenda sana kazi yake. Jina lake ni Indrasen. Aisee, Indrasen ana matatizo. Hii ni kwa sababu anaenda kujiingiza kwenye mazingira magumu sana bila hata ya ulazima. Siku moja Inspector Indrasen alifika nyumbani kwa Bwana Shadu. Lengo ni kumfanyia mahojiano juu ya kesi ya watu kupotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Basi baada ya kugonga kengele, mlango unafunguliwa, anatokea mwanamke mrembo sana ambaye anaitwa Ahalia. Bwana Indrasen anajitambulisha kuwa ametokea kituo cha polisi na yuko hapa kwa ajili ya kuongea na Bwana Shadu. Anakaribishwa ndani. Wakati wanatembea kwenye korido, Indra anawaka tamaa na kummezea mate Ahalia. Anamtazama mtoto mtotona, mtoto amenona. Inspector Indrasen anakaribishwa sebuleni na kuulizwa kama angependa kunywa chochote wakati anamsubiri Bwana Shadu. Anakubali kuletewa chai, lakini ghafla kuna kinyago kinaanguka sakafuni bila ya kuulizwa. Ahalia anaanza kumwelezea kuwa hilo jambo, yani vinyago huanguka pale kunapokuwa na mtu mpya tu ndani ya hii nyumba. Inspector Indrasen anasema labda sababu ya feni. Ahalia anasema Mungu pekee ndio anajua. Ahalia anawafokea wale vinyago kwa kuleta usumbufu, kisha anamwambia Inspector Indra akae kumsubiri Bwana Shadu, kisha yeye anatoka. Inspector Indrasen, kama walivyo askari wote wanaofanya upelelezi, anaanza kupepesa macho mle ndani. Anawafikia vinyago na kugundua mmoja wao amefanana kabisa na Arjun, mtu ambaye yeye ndio yuko kufanya upelelezi wa kupotea kwake. Anatembea na kulifikia jiwe moja ambalo limehifadhiwa vizuri sana kwenye kisanduku cha vioo. Anaanza kulitazama kwa umakini sana, lakini mara kinyago kingine kinaanguka sakafuni. Anajaribu kufikiria labda ni kwa sababu ya upepo wa feni, lakini anaona haimwingia akilini kabisa yani. Inspector Indrasen anamuokota yule kinyago, mara anafika Bwana Shadu ambaye anauliza kwamba wale vinyago wameanguka tena. Bwana Shadu anajitambulisha na kumsihi Inspector Indrasen akae chini, kisha anaanza kutoa yale yale maelezo kama ya Ahalia kwamba hilo jambo ni ambalo hawalielewi ni kwa nini, kwani kila mtu mpya akiingia humu ndani hao vinyago wanaanguka. Inspector Indrasen anasema ameambiwa hivyo hata na binti yake, yani Ahalia. Bwana Shadu anashangaa kuhusu suala la binti. Ahalia anaingia muda huo huo akiwa na chai, na hapo Inspector Indrasen anamuonesha Bwana Shadu kuwa huyo ndio binti ambaye amemmaanisha. Bwana Shadu anacheka sana na kusema kuwa yule sio binti yake bali ni mke wake. Inspector Indrasen anashtuka na kuomba radhi, lakini Bwana Shadu anamwambia kwamba yale ni makosa yake yeye mwenyewe kwa kuoa binti mbichi kama vile. Anaongezea kuwa amechoka kumwambia huyu binti atafute mtu mwingine ambaye ni kijana. Anashangaa ni kwa nini Ahalia amemng'ang'ania siku zote hizi. Bwana Shadu anajisifia kuwa yawezekana ni kwa sababu yuko vizuri kitandani. Ahalia anamkataza na kusema kuwa anaongea takataka mbele ya mgeni. Bwana Shadu anasema kuongea takataka ni moja ya dalili za uzee. Ahalia anatoa tabasamu la huba na kumuuliza Bwana Shadu iwapo atapenda kupata chai pia. Bwana Shadu anaikataa chai kata kata na kuikosoa, kisha ananyanyuka kwenda kuchukua whisky. Hapa mezani Ahalia anamkanyaga mguuni kimahaba Inspector Indrasen kana kwamba imetokea kwa bahati mbaya, wakati yeye anatafuta namna nzuri ya kukaa. Muda huo Bwana Shadu anaendelea kujimiminia whisky huku akiisifia, wakati Ahalia na Inspector Indrasen wanaangaliana kwa macho ya kiwiziwizi hivi, na kama ni kidume unajiongeza kabisa na kusema ah, huyu mtoto, huyu mtoto, kwisha jeuri yake. Bwana Shadu anamkaribisha Inspector Indrasen whisky ambaye anakataa kunywa wakati wa kazi. Baada ya hapo anarudi kukaa na kumuuliza Inspector Indrasen ni nini kimemleta pale. Kabla ya Inspector Indrasen kujibu, Ahalia anaomba awaache na kumwambia Bwana Shadu kuwa anamsubiri chumbani, yani amalize mazungumzo aje. Ahalia anaondoka kwa namna ambayo inamchota kabisa akili Inspector Indrasen ambaye anazubaa na kumwangalia Ahalia kwa nyuma. Ni mwendo wa
Singida, Dodoma. Man, wish ungemwona anavyojitingisha jeans nyuma alivyoshona. Yes, Singida, Dodoma.
yani anaitetemesha kama transformer. Bwana Shadu anamtazama Inspector Indrasen alivyopumbazwa, kisha anamshtua kwa kumuuliza vipi, yuko vizuri eh? Japo kwa kujikanyaga Inspector Indrasen anakubali bwana. Bwana Shadu anaelezea kuwa Ahalia ndio sababu ya kazi yake nzuri ya sanaa anayoifanya. Yaani uzuri wake unamsukuma yeye kuwa bora kabisa. Anaweza kuitwa msanii bora duniani, lakini yeye bila huyu Ahalia si kitu kabisa. Inspector Indrasen anaamua kuokoa muda na kuelezea sababu yake ya kuja hapa nyumbani kwa Bwana Shadu. Anatoa picha ya Arjun na kuuliza iwapo Bwana Shadu anamtambua. Bwana Shadu anasema anamkumbuka vizuri sana, kwani mwezi mmoja uliopita alikuwepo Hapa kwa ajili ya kukaa ili kitengenezwe kinyago kinachofanania na yeye. Inspector Indrasen anatoa maelezo kuwa Bwana Arjun amepotea na inaonyesha mara ya mwisho alikuja hapa. Hizi taarifa zinamfikirisha Bwana Shadu ambaye naye hatimaye anasema alihofia hili la Arjun kupotea lingetokea. Inspector Indrasen anashtuka na anakuwa anataka kuelewa anachoongea Bwana Shadu, lakini Bwana Shadu anadai kuwa Inspector Indrasen hatomwamini. Inspector Indrasen anasisitiza kuwa amwambie na anaahidi kumwamini. Bwana Shadu anasema Arjun alipokuja mara ya mwisho alikuwa anataka sana pesa. Kiu yake ya pesa ilikuwa kubwa sana kiasi cha kutaka kazi ya kutengenezwa kinyago kinachofanania na yeye ifanyike kwa haraka, kisha yeye achukue pesa na kuondoka zake. Bwana Shadu anasema yeye akawa anamuelezea kuhusu lile jiwe ambalo tuliliona limehifadhiwa vizuri kabisa kwenye kisanduku cha vioo. Wakati Bwana Shadu anaongea yote haya, simu ambayo ni ya Ahalia inaita mara kwa mara, na Bwana Shadu anasema kuwa Ahalia sio muda atapiga kelele kuitaka hiyo simu. Inspector Indrasen anataka kulishika lile jiwe, lakini Bwana Shadu anamkataza na kumwambia lina nguvu ya uchawi. Anaelezea kuwa mfalme ambaye alikuwa anaitwa Indra, yani jina kama la Inspector, alikuwa na jiwe kama lile. Mfalme huyo alikuwa anafanya mambo ya kishenzi sana, hivyo alilitumia lile jiwe kwa ajili ya kuwa kitu chochote au mtu yoyote anayemtaka. Inspector anauliza sasa hiyo story inahusiana vipi na Arjun? Bwana Shadu anasema siku hiyo alimwambia Arjun juu ya hili jiwe na Arjun alitaka kulitumia ili abadilishe muonekano, lengo ni kuwakimbia watu wanaomtafuta, lakini Bwana Shadu alimkatalia. Kwa bahati mbaya simu ya Ahalia iliita kama siku ya leo, na yeye alichokifanya ni kumpelekea simu Ahalia, na aliporudi huku sebuleni akakuta lile jiwe liko chini. Hii ina maana Arjun alilitumia na kujibadilisha muonekano kisha kuondoka zake, na kutoka siku hiyo hajaonana na Arjun. Inspector Indrasen anakasirishwa na haya maelezo na anaona kama Bwana Shadu anamletea utani hivi. Hii ni kutokana na kumpa stori zisizo na ukweli. Anamwamuru asimame, Bwana Shadu naye anasimama, lakini anasikitika sana kwa kuwa Inspector Indrasen alimwahidi kuwa atamwamini kwa atachoongea. Indrasen naye anasema angemwamini iwapo maelezo aliyokuwa anatoa yangekuwa ya kuaminika. Sauti ya Ahalia inawaingilia ikitaka simu yake ipelekwe. Bwana Shadu anamwambia Inspector Indrasen ajaribu kulitumia lile jiwe, ajifikirie yeye ni Bwana Shadu, kisha ampelekee simu Ahalia aone kama Ahalia atamuona sio Bwana Shadu. Kumbuka muda wote huu Inspector Indrasen anajua wazi Ahalia anataka kufanya mapenzi na ndio maana anamsumbua sana Bwana Shadu. Inspector anasita, lakini mwisho wa siku analishika lile jiwe na kuchukua simu kupeleka chumbani aliko Ahalia. Anapofika chumbani anamkuta mtoto amelala kitandani kimitego kabisa. Anapompa simu anashangaa Ahalia hata ashtuki kumwona yeye, lakini anapojitazama kwenye kioo anagundua ni kweli ana muonekano wa Bwana Shadu. Inspector Indrasen macho yanamtoka kwa mshtuko kama mjusi aliyebanwa na mlango. Ahalia yeye anataka mahaba tu, anamvuta kitandani na kuanza kumuuliza ni kwa nini alikuwa anamwambia Inspector mambo yao ya kitandani. Anamwambia amuondoe Inspector haraka kisha aje chumbani wauwashe moto. Inspector Indrasen anatoa macho huku moyo unamwenda kasi kama unaendeshwa na Michael Schumacher. Ahalia anamharakisha akamtoa Inspector haraka. Inspector anatoka nje ya chumba akiwa amepigwa na butwa. Anaona kabisa ni wazi. Basi baada ya hapo apotezi muda, anarudi chumbani kwenda kumshughulikia mtoto. Anamkumbatia na kufumba macho kwa hisia kali.
We mpeleke moto, peleka moto, mpeleke moto, peleka moto.
Kufumba na kufumbua, anajikuta kizani. Hawezi kutembea zaidi ya kutoa sauti ambayo anaisikia yeye mwenyewe. Kwa mbali anamuona Bwana Shadu na Ahalia wakimpokea mgeni mwingine. Anapiga kelele bila ya kusikika. Anajilazimisha kutembea, lakini mwisho wa siku anaanguka. Kumbe na yeye bwana amekuwa kinyago. Na sasa Bwana Shadu anamwelezea mgeni kuwa kile kinyago kilichoanguka, yani cha Inspector Indrasen, ndio kazi yake ya mwisho ya kutengeneza kinyago. Hii ina maana Bwana Shadu na Ahalia huwa wanatengeneza vinyago kwa njia hii hii ya kuwalaghai wanaume, wanaingia kwenye mtego kisha kimazingaombwe wanakuwa vinyago kama Inspector Indrasen na Arjun na hivi vinyago vingine vingi vilivyopo mezani kwao. Inspector Indrasen anaendelea kupiga kelele ambazo Hakitomsaidia kitu, bali atakuwa anaonekana ni kinyago kinachoanguka baada ya wageni kuingia. Naam, hiyo ni filamu fupi ya Kihindi inayoitwa Ahalya. Kumbuka kusubscribe katika chaneli hii, kwani kuna video mpya na nzuri kuhusu filamu na wafanya filamu pia. Tukutane video inayofuata.